We nani hii? Naomi. Naomi. Wote ambao wako huko wameshachukua chakula.
Wanakula. Huu ni msosi.
Kwa hiyo
Hivi huu wali unaitwaje?
Pilau.
Leo tumekula pilau jamani, kama mnavyoona hapo inapakuliwa. Alafu hicho ni kitoweo, nyama ya mbuzi hiyo. Alafu hapa kuna cabbage japo inaisha kidogo. Kuna maharage hapa. Hawa ni vijana wanasubiria msosi. Recho, msosi ni mtamu, usiogope. Nawaona hapa. Na huko ya kama mnavyoona hawa vijana wenyewe wameshapata cha kwao kidogo. Hao ndo kamati ya msosi yenyewe. Kama mnavyomuona hapa, mtu mmoja anayejipenda anaitwa Zefrin. Lakini hajipendi tu, amewagawia wenzake hapa. Naona kidogo kwenye kikombe ndo anamgawia hapa Jose. Sio Jose jamani, wenyewe muone kwamba ni Jafe huyo. Jafe naye anatabasamu maana anapenda sana nyama huyu jamaa. Lakini ukiangalia hapa naona hapa kuna Baraka, kina Joseph, Justin. Joseph anapendaga nyama. So naona hata shavu limeshaanza kuna nili kidogo. Kwa hiyo kama mnavyoona, haya ndo maeneo ambayo tunakaa. Leo ni siku yetu ya kuhitimisha. Huyu unavyomuona ndo kiongozi wetu wa mtaa ambaye ameconnect mpaka tumeweza kufika hapa, na tumekaa katika mtaa, tumekaa makanisa yote matatu kwa mwaka huu. Ni mwaka wa pekee sana kuishi kimtaa, si kama miaka iliyopita. Ni kwa sababu ya huyu kiongozi unayemuona hapo anaitwa Aledi Machumu. Ya navyoangalia, huu ni mpangilio wa vifaa. Hili ni eneo la kutunza mabegi ya kiume, lakini hichi ni kichanja cha kutunza viatu ya. Lakini hili pia ni eneo ambalo tunatunza mabegi ya kike, lakini pia kichanja cha mtoto wa kike. Haya ni mahema ambayo wanalala jinsia ya kike. Haya yote matatu kama mnavyoona. Lakini kija upande huu unaona mahema ambayo wanalala jinsia ya me mpaka huko navyoona. Kwa kweli kambi letu limependeza sana, na leo tunahitimisha na kesho tunajipanga kurudi kwenda nyumbani. Hivi mnakula wali pilau? Watoto wanakula pilau kama unavyoona. Hiyo ndo meza yetu jamani. Meza ya kimataifa sana hii. Meza kubwa sana yenye umbo. Hivi hii meza ina umbo gani? We, acha kuniongopea. Ni umbo gani hili? Ni umbo gani? Sasa ni muamini nani? Aha. Aise. Chakula cha leo jamani kina maua. Yaani kimechanganywa na maua. Kina melemeta. Mister, unakisikiaje hicho chakula? Kiko poa. Huyu anaitwa P. Anasema chakula ni kitamu. Rafiki wewe hauli nyama? Huyo bana ni mwana matengenezo. Hapendagi nyama. Anasema hataki kuwa na hasira kama mnavyoona. Basi chakula jamani ni kitamu sana kuliko siku zingine. Si ni kweli jamani? Kwa sababu leo ni siku kuu, siku ya mwisho ambayo tunaelekea kuhitimisha mahubiri yetu na mafunzo yetu. Basi mimi niliyeko nyuma ya kamera ni Mr. Ayobu Maginga. Tunaelekea kuhitimisha. Basi tan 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 tan. Jamani vipi? Kwa vizuri? Wewe unakimbia kwenda wapi? Unataka kuonekana? Wewe unamnyang'anya maji ya kunywa.